마지막을 선물해 주셔서
Mama namshukuru sana, nasema nashukuru na kushukuru sana
만약
kwa yote kama, lakini kama kuna jambo lingine bado limebaki basi niambie nikusaidie.
뭔가가 남아
고맙습니다.
Anasema nashukuru sana, hana jambo lolote lilobaki. Anamshukuru sana mtaalamu kwa namna ambavyo amempa support kubwa.
이게 정말 안연희 씨
Sasa huku anafuatilia, anasema kwamba huyu ndo mtoto wa na mama.
찾아볼게요.
Inaonekana anafanya kazi kwenye kampuni kubwa, lakini hii picha umeipata kwenye kipande cha gazeti tu. Kwa hiyo hawezi kupata taarifa kamili za kumhusu mama. Mzee mzima huku sasa amekwisha andaliwa fresh kabisa, anakwenda kunyongwa. Anaanzwa mzee, alafu mama baadaye, anaanzwa baba, mama baadaye.
하느님 품 안에서 평안하길 바라시.
Aliulizwa na pastor, unahitaji kupata amani huko unakokwenda? Akasema yo jini,
내가 먼저 가서 기다.
mimi nakusubiri huko huko unakokwenda juu, na nasema nakusubiri huko. Nilishajiandalia amani yangu mwenyewe mara 19. Mara 19 nimeshajitengenezea amani yangu. Kwa sihitaji kupata amani yote ya pastor hapa. Nataka ombeo Roho Mtakatifu ampe amani, apate makazi mema anakokwenda. Jamaa anasema alishajiandalia amani yake mara 19. Hiyo ni pointi.
끌어안고 가려는
Akamba sikiliza, unataka kuficha siri mpaka mwisho. Yaani umeamua kuficha siri mpaka mwisho, kwamba kwa nini? Kwa nini? Hiyo mara 19 maana wanawake 19 alishamaliza. Wa 20 ni mkewe, ndio maana alitengeneza list ya watu 20 atakwenda nao huko kuzimu. Yaani akili yake ilimtuma hivyo. Ambaye niache, sitaki kushukuru. Mtu yeye mwenyewe alichagua kufa kwa kuwa wanawake 20. Kwa akili yake inavyomtuma kwamba kule kuzimu atakutana nao wanawake hao. Ataendelea kuenjoy maisha, maana anapenda sana madude hayo. Anaongea matusi, maneno ya kibei.
방금 조영훈이
Sasa namba jumlisha kashakiri 6 jumlisha na wale 13, ina maana sasa ni 19. Ni kweli. Wa 20 ni mama mkewe, wanamuita Yojini. Anakamilisha wanawake 20 atakuwa kufa nao. Kwa anakufa akiwa na amani kwamba sina tatizo, nimekamilisha licho. Unajua kila mtu anakuwa na malengo yake. Huyu jamaa yeye ndo lengo lake hilo. Mama Yojini anajiandaa muda si mrefu baada ya mumewe atafuata yeye. Abakiza masaa machache tu. Basi alikuwa anatazama hii picha hapa. Kumbe huko nyuma alikuwa ameweka picha ya kijana wake ambaye kwa sasa hivi ni kijana mtu mzima tu, napata umri wa miaka 17 sasa hivi. Toka alivyopotea miaka 15 iliyopita alikuwa na miaka 2. Sasa hivi na miaka 17 na anafanya kazi fresh tu, kalelewa katika familia ya matajiri, lakini mpaka sasa serikali au polisi hao hawajatambua huyo mtoto yuko wapi. Hivyo sasa mama kabla ya kufa alikuwa anaibusu ile picha. Sasa anapofungua nyuma ya picha yake huku aliyoichora, alifikiri angelikuta hiyo picha mwanae alikuwa ameikaga muda mrefu, anakuta haipo. Ndipo anagundua kumbe watu walishajua siri yake. Tayari polisi walishamshtukia. Wakati baba mkubwa anamuita Mr. Yong Ho, Jong Yong Ho, anakwenda kula kitanzi mzee. Amefungwa miguu, usilete fujo. Kitanzi cha hapa anakifurahia. Pazia inafunuliwa, wahusika wako pale, pasta, shehe, yoyote unaitaka.
마지막으로 할 말 있습니까?
Akaulizwa una neno lolote la mwisho? Kabla jamaa hajasema neno lolote, Kimyanja nikatokea. Sasa anasema amejitengenezea amani yake, sasa amani yako ngoja. Jamaa anataka kumvurugia afya akiwa hana amani. Akamwonyesha picha.
조영훈
Joyong bado yuko, ni mwanao huyu, si ndio?
네가 죽었다.
Kwa hiyo inamaanisha Sonjung yupo, si ndio? Kwa maana hiyo mkeo Eugene hatakufa na wewe. Anasema hapana.
망상
Anasema ndio hivyo. Kiburi chako kimeishia hapa.
진 거.
Ushindani wako umeishia hapa. Umepoteza. Anasema hapana. Hapana. Unaniletea utani. Lazima afe. Leo kijana naye alishakufa siku mingi.
나랑 같이 가니까.
Sasa naambiwa shedi imekamilika.
Eugenie hatakufa, utakufa peke yako, Eugenie atabaki. Anasema hamna. Nimesema hamna. Hiyo itakayowezekana hata siku moja. Nimesema mimi ndo mshindi, mimi ndo mshindi. Akapigwa kitanzi. Asante. Habari yake ilishia hapo hapo. Sasa tunabaki na mama Eugenie. Atanyongwa? Je, huyo mtoto